Wa airport jijini Mwanza. Lengo ni kuzungumza na mabalozi wa Magic Building International pamoja na Silent Ocean. Babalevo pamoja na Mwijaku wamewasili muda huu katika uwanja wa kimataifa huu hapa. Tunawasubiria, wanaowaona hapo ni Babalevo akiwa bado anamalizia taratibu ambazo zimepangwa katika ofisi hii. Wakitoka tutaweza kuzungumza nao kuhusu mambo yanayohusu Silent Ocean na Magic International pia. Babalevo, karibu jijini Mwanza.
Ya, naambie.
Wakazi wa Mwanza wanataka kuzungumzia namna gani nyinyi mnanufaika na Silent Ocean, na mzungumzie kidogo Silent Ocean.
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwapa elimu wakazi wa Mwanza kujua namna bora ya kuweza kutumia Silent Ocean kwa ajili ya kusafirisha vitu vyao kutoka sehemu mbalimbali. Kuna nchi za
Tumeona Magic Building International pamoja na Silent Ocean wamekuwa wakiwaamini nini kama pamoja Mwijaku pamoja na wewe Babalevo mkiwa mnasafiri mkoa mbalimbali. Ni kitu gani ambacho unahisi kimewavutia Silent Ocean kwenu?
Sisi tunafanya kazi, tunahakikisha kile ambacho wanataka tufanye, tuna deliver kile ambacho wao wanaamini kitawafikia wateja wao. So that enough. Hamna kitu kingine. Watu wengine wakipewa kazi hawafanyi kazi katika ubora. So that why mwisho wa siku kazi zao zinakuwa zinakwama kwama. So kwa sisi hapana, ukitupa kazi tunafanya kazi. Mwehu yule pale. Huyo ni mwehu.
Tunaomba uzungumzie kidogo Silent Ocean.
Silent Ocean, simba wa bahari. Na kukumbusha tu ujio wetu kuja Mwanza ni kitu kimoja, tumekuja kuambia wafanyabiashara opportunity au fursa zilizopo kwa wafanyabiashara wa hapa wanaochukua bidhaa zao, subiri, wanaochukua bidhaa zao mkoa kwenye nchi jirani kama Dubai, mwana kama Dubai, Istanbul, ukiacha hapo, lakini watu wanataka na maandishi matatu USA.
Ameiba korosho, ameiba korosho. Dubai. Yeah.
Lakini hata watu wanaochukua bidhaa zao ambao sehemu kwa namna moja au nyingine tunaamini ndio kitovu cha vitu vya electronics.
Dubai.
Sawa, Dubai. Kwa hiyo niwaambie tu siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania kwa Kilimanjaro Star Cargo, lakini kwa kutokea mataifa makubwa ya USA na Uturuki, hapo wanatumia Silent Ocean Simba Habari.
Ndio. Kama Uturuki, USA na nini siku
Nakumbusha tu, nyamaza basi. Mbona unaingilia vitu vangu?
wewe.
Hebu nipishe.
DC.
Amna, huyo anatakaga ugomvi.
Sijamaliza.
Huyo anatakaga tulia.
DC. Naomba nizungumzie na DC.
Naomba security.
Huyo anatakaga ugomvi.
DC.
Naomba, unajua mfano kama
Anatakaga ugomvi.
DC, kuna kipindi ulizungumza kwamba wewe huwezi kufanya na watu ambao hawajasoma, lakini Silent Ocean na Magic Building International, Silent Ocean, okay, na Magic Building International wameweza vipi kuwashawishi au kukushawishi wewe kuweza kufanya kazi pamoja na Babalevo?
So silent nawe.
nisikilize, mimi huyu namsaidia.
Mimi sifanyi naye kazi.
Mimi niko kumsaidia maisha yake.
Kwanza mimi sifanyi naye kazi.
Maisha yake ni ya hovo.
Mimi sifanyi naye kazi.
Mimi namsaidia. Anaishi kwa shida.
Mimi sifanyi naye kazi.
Anaishi kwa shida, maisha yake ya shida.
Mimi siwezi kufanya naye kazi mwehu.
Namsaidia.
Mimi sifanyi naye kazi.
Namsaidia, nisikilize.
Huyu hehe. Hata wewe siwezi kufanya naye kazi.
Hali yake ya maisha ni ngumu.
Sasa
Hali yake ni mbaya.
Kinachofanya namsaidia.
unasema kwa nini huwezi kufanya naye kazi
Siwezi kufanya naye kazi huko sababu subiri, subiri.
Message kuandika, mwambie andike message, andike subscribe.
Subiri.
Mwambie andike message subscribe.
Mwambie andike, wewe mwambie andike opportunity yeye.
Mwambie andike subscribe.
Mwambie andike opportunity yeye.
Au mwambie sema subscribe.
Mwambie sema opportunity.
Ngoja, sema subscribe. Sema subscribe.
Sema opportunity.
Sema subscribe.
Sema opportunity.
Sema subscribe.
Mwe huyu.
Naomba security.
mmoja mmoja?
Moja moja wapi?
Wapi?
Babalevo, jana tuliona uliposti ukazungumzia dakika moja tuzungumzia ile posti yako ile uliyozungumzia kwamba ni bora Harmonize kuliko Rayvanny.
Nini? Sitaki kuzungumzia hayo mambo. Sina dakika moja. Sina, siwezi kuzungumzia. Sitaki.
Zungumzia kidogo dakika moja.
Sijazungumza, mimi sijasema hivyo.
Dakika moja tu Babalevo.
Wewe uliona wapi?
Kwenye mtandao wako wa Instagram.
Ah, hiyo sijawahi kufanya hayo mambo.
Tuzungumzia tu kidogo.
Wewe ni muongo bana.
Zungumzia tu kidogo.
Acha uongo wako.
Jana tuliona ulipewa zawadi yako pamoja ya gari kupitia kwa mke wako.
Mfuateni mke wangu.
Zungumzia tu kidogo baba. Kwa sababu Baba Levo tuliona alikanusha.
Nimekatazwa. Serikali, vyombo vya dola,
Baba Levo alikanusha.
wameniambia nisizungumze lolote.
Baba Levo alikanusha akasema ni gari la uongo, ni uongo.
Vyombo vya dola vimenikataza nisizungumze chochote. Siwezi kuzungumza lolote.
Dakika moja tu.
Kuna chombo cha dola kinakujua wewe.
Vyombo vya dola vimenikataza nisizungumze.
Ni chombo gani cha dola kinakujua?
Vyombo vikubwa vya dola vimenikataza kuzungumza.